Katika kitabu cha Samueli mlango wa 16 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu. Roho mbaya imwingiapo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema ya kwamba basi roho wa Bwana alikuwa amemuondoa akamwachia roho ule. Unajua hapa kuna roho mbaya ambayo imeandikwa na inaanza na big spelling. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kuna roho ambayo imeanza na small spelling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia hapa inaonyesha kwamba roho wa Bwana ni ile ambayo imeanza na big spelling. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna roho mbaya ikajawa nafsi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hapa maandiko inasema kwamba roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema kwamba wakati roho mbaya inamuondoka mtu, roho mbaya anapokuondoka mtu, unakuta ya kwamba mtu anaanza kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anapokuondoka wewe, akikuacha, unaanza kufanya mambo ambayo hayapendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe umekuwa mwimbaji kanisani, umekuwa unaomba vizuri, lakini kwa sababu roho mbaya, roho wa Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kule nje unakuta unakaa na vikundi ambavyo havipendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutembea katika njia ambayo haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata umekuwa mtu mwaminifu kwa kumtolea Mungu, umekuwa mtu mwaminifu, unaingia kanisani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kukuja kama umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho mbaya amekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hapa unakuta na hapa sasa inasema kwamba nayo roho mbaya ikajawa nafsi na Bwana, ati roho mbaya ikaachwa nafsini na Bwana ili imtese. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa roho mbaya ilipojaa nafsi mwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikamfanya awe akiteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho mbaya, roho akikuacha, wakati roho mbaya anajaa nafsini mwako, unaanza kufanya vitu ambavyo haviwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutenda mambo ambayo hayamfurahishi mtu, mambo ambayo mtu akikuangalia kama mwanadamu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuangalia wewe ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa unaenda kanisa, ulikuwa unafanya nini, unaanza kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa unaanza kutembea huko na wanaume, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanaume unakuta anaanza kutafuta wanawake wengine, ako na mke wake lakini anatafuta wanawake wengine kwa sababu roho mbaya amejaa ndani ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kuambia Mungu akusaidie usije ukapatikana na hiyo roho mbaya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho mbaya akiingia mtu, hata wakati pastor amekuwa akihubiri hapa kuhusu uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa pastor alikuwa anahubiri, lakini kwa sababu hiyo roho mbaya imejaa ndani ya moyo wako, unasema tu acha pastor ahubiri aniombee mimi niende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuta mtu anaweza kuwa amekuja kanisani, amekuja tu kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza kuwa amekuja kanisani, amekuja tu kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ule amekuja kanisani, amekuja kusikiza mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ule amekuja tu kanisani aone wengine wakicheza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inafaa utafakari ndani ya moyo wako, ujichunge sana roho mbaya asije akachukua nafsi yako, akaingia ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho mbaya akichukua nafasi kwa maisha yako, unaweza teseka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia hali ngumu ambayo hata watu wakikuangalia wanashangaa, unachakaa, unafanana tofauti. Kwa kuongea unaongea tofauti, kukaa unakaa tofauti, muonekano wako umekaa tofauti kwa sababu roho mbaya amekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuomba tu Mungu akusaidie roho mbaya asije akakuingia, roho ambaye alimuingia Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 inasema, watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, roho mbaya ameachia nafsi Na Bwana, nayo inakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameambiwa ya kwamba roho mbaya ameingia nafsini mwako na anakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeingiwa na roho mbaya na ujue kwamba roho mbaya amekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufanya vitu tofauti wewe mwenyewe. Yesu asifiwe. Inafaa unakaa katika hali ya utulivu, unakumbuka ya kwamba nimeambiwa na kwa nini nimeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajiona uko sawa, kaa chini ujifikirie. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kabisa, ujiulize ni kwa nini aliniambia. Kwa nini huyu mtoto akaniambia? Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na majivuno na madharau ya kusema kwamba huyu hafai kuniambia. Mtu mwenye anafaa kuniambia ni huyu. Utangoja huyo mwenye anakuambia akwambie, naye atakuwa anakuambia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini, fikiria, nimeambiwa hivi, wacha nijaribu kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona kurekebisha inakuwa ngumu, unaambia Mungu, Mungu nisaidie, maana mambo haya mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bila nguvu za Mungu hauwezi. Unaweza fanya mambo mengine ukiangalia we mwenyewe unajiona uko sawa kabisa. Ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho uko sawa, lakini kuna mahali unaenda ukikosea. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu akusaidie. Mstari wa 16 inasema, basi Bwana wetu aamuru watumishi wake walioko hapa kutafuta mtu ambaye anaweza kupiga kinubi, atakipiga kinubi. Mtu anafanya kitu na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya vitu akijua tu niko nafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni roho ya kutojali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ikikuingia, unaweza fanya kitu ambacho kitakutesa kwa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia Sauli, yeye alikubali watumishi wake wamtafutie mtu, kwa sababu angefika mahali aseme kwa sababu yeye ni kiongozi, kwa sababu yeye ni mkubwa, hawezi kubali watumishi wake wakamwambia kitu, lakini alinyenyekea akasema, mnitafutie mtu mwenye atafanya nini? Ataniimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawatii, akawaambia wamtafutie, nao hawakuchelewa, waliendelea kumtafutia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtafutia mtu atakayeimba wakati roho mbaya.